Kwa ajili ya hilo. Na sasa hivi tena tunakwenda kuendelea, tutaangalia mambo machache yale ambayo Bwana ataruhusu tuweze kuyasikiliza kutoka kwake. Siku ya kwanza tuliweza kuangalia kuhusiana na mfumo wa uendeshaji wa wokovu, maisha yetu ya wokovu. Tuliweza kuangalia kwa upana sana, na tumeenda nao tukaangalia siku ya pili ambayo ni jana, tumeangalia kuhusu mila na desturi. Tukasema kwamba kuna mila na desturi, kila mahali kuna mila na desturi, kila ufalme umebeba mila yake, na ili uweze kuishi katika ufalme huo unapaswa kutambua na kufahamu mila na desturi za ufalme huo ili uweze kuendana na wao. Manake unapojifunza na kuzitambua ili kuweza kuishi katika hayo ama kukaa na kuendana nao, ni maana kwamba unajikabidhi na kujitiisha kwa aliye mmiliki wa mila na desturi hiyo. Tunatazama masuala ya ukoo, tunaona wana mila zao ambayo tuliangalia jana, mpaka nikatoa mfano wa yule baba ambaye kwa hawali maini. Tunaona kwamba koo nyingi zinasimamia mila zao na wanasema kabisa hii ndio desturi yetu. Wazee wetu wanazungumza habari za wazee wetu, wazee wetu, wazee wetu, kwa maana kwamba kuna mtu aliyesimama, yamkini yeye alipata tatizo alipokula maini, kwa mfano ulikuwa nimeutoa jana. Kwa hiyo akasema basi hakuna mwanamume atakula maini kwetu, na hilo neno likaumba, na waliokuja alizaa watoto wake wakaaminishwa katika hilo, nao watoto wakazaa wakaaminishwa, wakaaminishwa. Kwa hiyo ikaendelea katika kizazi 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 kizazi, na hata leo twaita mila na desturi, lakini kuna mahali ilianzia. Sasa kila kitu kina chanzo chake na mwanzo wake, lakini la msingi ni kwamba chanzo hicho ni cha nini, kinatokana na nini, mpaka tunafika mahali ama nafika mahali kuamini juu ya jambo na kulisimamia, lazima niwe nimejua chanzo chake. Amina. Kinyume na hapo nitakuwa naenda na mkumbo. Kwa hiyo tukaona mila na desturi za kwamba tunahitaji kujifunza mila na desturi za ufalme wa Mungu, kwamba nao pia una mila, ufalme wa Mungu una mila yake. Ndio tuliangalia sana jana hapo kwamba kanisa leo tumeshindwa kuishi katika wokovu sawasawa kwa sababu ya kuto kuzijua mila na desturi za ufalme wa Mungu, kwamba kuna vitu ambavyo tumepigwa upofu kuto kuvifahamu, ambavyo katika maisha yetu ikajengeka ndani yetu kwamba ni ngumu na haiwezekani. Lakini kumbe shida ni kwa sababu tu nimeshindwa kutambua ile mila. Kwa hiyo ninapoitambua ama ninapoijua, nakuwa nimejitiisha kwa mwanzilishi wa mila na desturi hiyo. Kwa hiyo ninapojitiisha kwake, kumbuka kwamba kila mila ina roho nyuma yake inayotenda kazi. Tunapozungumza habari za mila na desturi za kiukoo, kuna roho ziko nyuma yake. Sasa sitaenda huko ndani. Kwa shetani kuna mila yake pia na desturi yake, kwamba unataka kuwa mshirika mwema wa shetani, uzijue mila zake na uziishi. Shetani hata siku moja hakubaliani na utakatifu. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu wake wa karibu ama muumini wake ama mshirika wake ama rafiki yake ama mmoja ama mwana katika ufalme wake, kwanza kabisa, kanuni ya kwanza, lazima ujue mila na desturi zake, kwa sababu mila na desturi yake ni uovu. Yaani hilo ndio pando ambalo ili aweze sasa kuwa na yaani akumiliki na upate uhuru kwenye ufalme wake, kwa maana kwamba asikudhuru, usiwe adui yake. Mila yake lazima uijue na sasa uifuate, uiishi, mtakuwa marafiki na mtaendelea.
Ndio maana unaweza ukagundua kwamba ama unaweza ukaona kwamba mtu yeyote mwenye dhambi, mtu muovu ambaye hajampa Yesu maisha, yeye yuko huko anaishi, hata akafanya dhambi gani, shetani hawezi kwenda kumzuru, wala hawezi kufanyika kitu chochote, wala Mungu hahusiki naye, kwa sababu sio wa mila ile ya Mungu. Kwa sababu ni wa mila hiyo ya shetani. Kwa hiyo yuko katika kutekeleza mila na desturi za kwao. Huo ndio utamaduni wao. Kwa hiyo na kwa Mungu ni hali kadhalika. Sasa wewe kama umekuwa unaishi ni wa mila ama utamaduni wako ni wa kimungu, alafu ukaenda kuingia kuibia huko na kwenda kufanya hayo ya utamaduni wa huko, basi ndio maana watu wanapataga matatizo. Na ndio maana leo unakuta kwa sehemu kubwa ama kwa kiasi fulani ndani ya kanisa kuna vilio visivyoisha, kuna matatizo yasiyoisha. Kwa wale wengine ambao sio kila mwenye tatizo anamaanisha hili ninalosema, lakini baadhi, kwa wale ambao wako katika ufalme huu wa Mungu lakini wanajaribu ku-exercise mambo ya ufalme wa shetani. Sababu ule ni utamaduni mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ni utamaduni mwingine, ndio mara nyingi unakuta yanatupata yanayotupata kwa sababu hiyo. Sasa sisi kama wana wa Mungu tunapoitambua ama tunapoijua mila ya Baba yetu wa mbinguni, ndipo tunapoelewa sasa ule utamaduni wa kimbingu. Unaweza ukaelewa sasa kwamba Mungu anapenda nini, utamaduni wake ni upi. Sababu haiwezekani ukasema umeokoka alafu unaishi kwenye dhambi, hujaujua utamaduni wa Mungu, bado hujatujaelewa. Nikiujua nitajua kwamba kuna msemo anasema ukienda China ukiwakuta na kichwa chini miguu juu na wewe lala, ndio utamaduni wao, na wewe umefika kule na wewe unaenda na utamaduni wao. Kwa hiyo unapojua sasa mila ya Mungu ama ya ufalme wa Mungu, na utaelewa utamaduni wao ni upi, kwamba kule mbinguni hakuna uovu, hakuna uchafu ambayo tuliona jana, hakuna kitu chochote ambacho kina uashirio wowote wa giza ama wa uovu. Manake ni kwamba ili mimi niweze kuendana na utamaduni wa ufalme wa Mungu, utamaduni wa Mungu, vyapaswa hivyo vya giza visionekane kwangu. Kwa hivyo ina maana kwamba ndipo nitakapoweza kumfurahisha yule Mungu wa utamaduni huo wa utakatifu. Lakini tunaposhuhudia ya kwamba Kristo Yesu mpaka leo bado ana huzuni. Sasa mimi sijaelewa huzuni ni wa nini? Eti nimezaa watoto, mimi nimeolewa, nimezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Lakini tangu nimezaa nina huzuni na kulia mpaka watoto wanakuwa wakubwa, mimi nina huzuni nalia. Si kuna tatizo hapo? Sasa haiwezekani kwamba Kristo Yesu na ile dhamana aliyoibeba ya kujitoa kama dhabihu, kwa sababu alijua mimi natoka sasa kwa ajili ya kurudisha uumbaji wa Mungu wa baba yangu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya anguko la Adamu na Hawa, huzuni ndio ilikuwepo mbinguni, kwa sababu Mungu ile furaha aliyokuwa nayo ya uumbaji wake ilipotea. Lakini Kristo Yesu aliporudi, alipokuja hapa duniani kuja kuirejesha tena furaha ya baba yake. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba mbingu ilitakiwa ibadilike kutoka kwenye huzuni iingie kwenye furaha. Ni sawasawa na familia ambayo wamekaa, wameoana, wamekaa miaka 20 hawajapata mtoto. Ile familia inakuwa na huzuni kwa miaka 20. Lakini kipindi hicho mama yule amebeba mimba, furaha inaanzia hapo.
Wanakuwa na furaha pamoja na kwamba mtoto hajazaliwa, lakini kunakuwa kumejengeka tumaini. Kwa hiyo furaha inayokuwa ndani ya familia ile ni kutokana na ile tumaini ambalo wanalitumainia kwamba baada ya muda fulani mtoto atazaliwa. Yakitokea kutokea, hayo ni majaliwa mambo mengine, lakini tumaini lile la mimba imebebwa, basi wanafurahi kwamba mtoto anazaliwa. Kwa hiyo hata Yesu Kristo wakati ndipo anapoondoka sasa kuja duniani, mbingu ilianza kuingiwa na mtazamo wa tofauti, kwamba ile furaha ambaye Baba alikuwa nayo mwanzo kabla ya anguko inaenda kurejea tena. Hiyo ndio ilikuwa furaha. Na mbingu ilinyamaza kimya, inasubiri kushuhudia ule muda na wakati ambao Kristo Yesu anakwenda kuirejesha furaha ya baba yake. Mbingu ikakaa kimya ikiwa na matumaini ya kwamba aliyekwenda atarudisha majibu ya ushindi. Na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu tunashuhudia kupitia neno kwamba Kristo Yesu alisulubiwa, Kristo Yesu alikufa, kaburi likashindwa kumshika, mauti ikashindwa kumshika, akafufuka. Ulimwengu huu wa damu na nyama ukashindwa kumshika, akapaa mbinguni. Kwa hiyo aliporudi, alirudi na majibu kwamba sasa imekwisha, kwa sababu alipokuwa anakata roho alisema imekwisha. Kwa hiyo akarudi kwamba mbingu na ishangilie ya kwamba imekwisha. Furaha ile iliyokuwepo imerudi tena, kwa sababu Bwana amejichukulia mateka kwa wale waliokuwa wameshikiliwa na adui, kwa maana uumbaji wake. Cha kuhuzunisha na cha kusikitisha, tangu watoto hao wameanza kuzaliwa, familia ile ya mbingu bado ina huzuni mpaka leo. Kwa nini? Why? Ile furaha ilikuwepo ya kipindi kifupi, kipindi kifupi, baadaye huzuni imeanza. Ndio maana mpaka leo Yesu analia, analia, analizwa na nini? Wakati alikuja yeye ndo akaja akafanya ile kazi. Mama aliyebeba mimba miezi 9 akaenda leba akajifungua, furaha yake inaishia pale mahali mtoto yule anafika miaka 5 tu basi, kwa sababu katika umri ule wa siku ya kuzaliwa mpaka anafika miaka 5 mtoto bado yuko katika hali ambayo tunaweza tukasema kwamba bado mdogo, mpaka miaka 6. Mtoto anafika miaka 7 anaanza kuachiliwa aende shuleni, akaingiliane na wenzake, aingie kwenye malezi sasa ya kufundishwa namna ya kuishi ili hatima yake iweze kuwa bora. Mtoto anaanza kuharibika. Mzazi anakuwa ametegemea kwamba sasa familia hii mtoto ameanza kwenda shule, kwa hiyo tunaliona tumaini la mtoto wetu kule mbele, na baba anaanza kusevu hela, unaanza kuweka hela benki kwa ajili ya elimu ya juu ya baadaye kwa ajili ya mtoto. Kwamba sasa ameenda awali, sijui ameenda darasa la kwanza, lakini atamaliza sekondari itatakiwa kulipiwa. Kwa hiyo labda nianze kuweka hela, nianze kutafuta kazi kufanya, yaani wanaanza kuingia kwenye mipango ya namna gani ya yule mtoto ataenda afike mpaka kule juu wanako, ambapo ndoto yao ndio iko. Kwa maana hiyo ni kwamba Yesu, tumaini ambalo lilijengeka katika ufalme wa Mungu ni kwamba mwanadamu huyu sasa baada ya wokovu ataurithi ufalme wa Mungu, maana ndiyo hatima yetu. Hatuna hatima nyingine sisi tuliookoka, hatima yetu ndio hiyo. Ataurithi ufalme wa Mungu. Sasa inakuja ndio masikitiko, kama nilivyosema hapa sasa hivi. Inakuja ni masikitiko. Sasa hao watoto wote 20 niliowazaa, nikijua mmoja atakuwa daktari, mmoja atakuwa mwalimu, mwingine atakuwa meneja, mwingine atakuwa injinia, mwingine hivyo. Mbona sasa miaka inaenda, wanakaribia kumalizia masomo yao, lakini sioni tumaini la hatima yao ndani yao. Watoto wanaenda shule, chuo sasa, wako chuo sasa. Watoto wanaenda chuo, ni wakubwa, wanarudi nyumbani wamemvalia mzazi mlegezo, suruali ya fungwa hapa, matakoni chini. Wewe ni mvulana, nywele amezisokota we. Mzazi anaangalia, kuna daktari hapa kweli kwenye nywele hizi za kusokota? Kuna daktari hapa kweli kwenye suruali ya mlegezo? Kwa sababu huyu hajajifahamu, anawezaje kuwahudumia wengine? Msichana naye huyu anakuja kavaa nguo, hata kutembea kwake pia ni shida. Amekuja kucha ndefu mpaka huko kuosha vyombo hawezi, na mambo mengineo mengi. Sasa mzazi anaangalia huyu mtoto, kuna mwalimu hapa, hiyo choki itashikiwa wapi? Na kucha hata nikiongea naye inabidi nirudi nyuma, maana ataweza kunidunga macho. Shetani kaleta mpaka za kubandika sasa. Maana hizi za Mungu haziwezi kufugika zikafika mahali alitaka zifike. Asema nitawaletea. Choki itashikwa hapa kweli? Haya. Huyu akiajiriwa benki atashika na kalamu kweli? Huyu akiolewa, huyu mtoto atafungwa nepi kweli? Na kucha hizi haoni mtoto hapo. Mzazi anaanza sasa kuumia moyo. Ni nini hiki? Mtoto akiitwa anajaribu kuelezewa, anaambiwa mama, wakati wenu ulikuwa ni wa analog, hii ni .com. Mama haelewi hiyo lugha, mzazi haelewi hiyo lugha, na mambo mengi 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 siwezi hata kuyaelezea. Yule mzazi anakaa sasa, anafika mahali anaanza kupata tena uchungu wa uzazi wakati ashazaa na ashalea, lakini uchungu unarudi tena kwa mara ya pili. Maana hapo sasa tumbo linakata, anashindwa kuelewa nifanyeje, kumrudisha mtoto tumboni siwezi, nifanye nini huyu mtoto aweze kuwa mtoto ili afae. Mtoto anajiona kwamba yuko sawa, yeye anaona kwamba wazazi ndio wamezeeka hawaelewi. Sasa hiyo hali inamfanya Yesu aliyekuja kutuzaa anakuwa kwenye hali hiyo sasa, anapolitazama kanisa lake anaangalia, anasema kwa sura hii injili ya kweli itahubiriwa kweli? Kwa mtazamo huu kuna watu kweli kweli? Akiangalia jinsi ambavyo dunia inaharibika, alafu akiangalia sasa wale wachache angalau wangeweza kusimama, anaona hamna, analia. Anaenda anatafuta mmoja mwenye haki, anaangalia hata ambaye hana haki, anasema wewe hata kama hujaokoka kidogo na kuona unafuata, hata kama wewe umeshaburuzwa na shetani sana, njoo. Anakukamata mkono, anasema wewe ndio upate uchungu, kwa sababu wale ambao wamekaa ndani yangu hawaelewi kinachoendelea. Anaenda kumchukua mwenye dhambi mmoja, anampeleka kuzimu, anamtembelea usiku kwenye ndoto, anamtembelea usiku kwenye maono, anamvua mwili, anahama naye, anasafiri naye, njoo uone. Anampeleka, anamwambia angalia. Anasimama anaangalia watu. Mtu huyu anauliza ndio mambo gani haya? Anaona Yesu anatoa machozi, akasema nilikufa ili msiyaone haya, lakini sasa mmeyapenda haya. Twende nikakuonyeshe. Anapelekwa sasa mpaka mbinguni.
Anafikishwa pale, anaonyeshwa, anasema kuna mahali panakuwa pazuri hivi. Akasema nilikufa ili muyaone haya, muje huku, mkae huku, haya yawe ndio makao yenu. Lakini tazama, yale unayoyafanya duniani yale yatakupeleka kule nilikokuonyesha kwanza. Ila ukitaka ukanishikiliza mimi ukayaacha, utayaona haya. Sasa amua. Yule anatoka kule anasema akifufuka kutoka kwenye ndoto yake, watu wanafikiri ni mwehu, lakini sio mwehu, ameujua ukweli. Alilala akiwa mwenye dhambi, lakini alipotembelewa na Bwana ameamka akiwa mtu mwingine. Anainuka, marafiki zake wanasema imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Asema okokeni, taenda jehanamu ya moto. Okokeni, mwache dhambi, jehanamu ya moto inawangoja. Mimi nimeiona moto, nimeuona moto, watu wanateseka kule, watu wanalia. Acheni dhambi. Kama ni rafiki yake anaambia wewe umeshachanganyikiwa. Sijachanganyikiwa, jehanamu ni ya kweli. Yesu ameacha yule ambaye aliamua kwa maamuzi yake kwamba mimi nataka kuingia kwenye hatima yangu. Alafu alipoingia agano la wokovu na Yesu, katika kuanza kuishi kule, mwisho anasema mambo gani haya, mimi siyawezi, mambo ni magumu haya. Anaanza kuingia kwenye mchanganyo, anaanza kuingia kwenye mchanganyo. Na kwa taarifa yako nikwambie, watu wengi waliokoka wako kule chini. Nisikilizeni niwaambie, tunajifunza habari za bibi harusi. Tunataka tuende tukaangalie sifa za bibi harusi. Tunajifunza habari za bibi harusi. Lakini nataka nikueleze kwamba wewe una heri Mungu ambaye leo hii saa hii bado amekupa pumzi yake uipumue. Kuna mtu hajaiona hii nafasi ya kusikia hichi unachokisikia. Laiti angekuwa ameipata hii nafasi, yamkini asingeshuka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tuliookoka, watu walioondoka hapa duniani wameshuka, wako kule. Sikuficha. Viti vingi vilivyoandaliwa. Sikiliza, Biblia inasema kwamba Bwana awajua walio wake, na kiti chako kimewekwa. Siku umempokea Yesu, jina lako likaandikwa, kiti chako kikawekwa. Lakini tunapoendelea kuishi, jina linafutika pale kwenye kiti. Hamjaenda kwenye sherehe mkaona kuna viti vimewekwa alafu inaandikwa reserved, vimetengwa kwa ajili ya watu maalum. Kwa hiyo mbingu ndivyo ilivyo, viti vyetu vimetengwa, yaani sio kutengwa, vimewekwa tayari. Lakini kuna viti ambavyo mimi nikikumbuka hivyo nasikia nalia. Kuna viti ambavyo majina yalishafutika. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani tena wao kwenda kukalia vile viti. Kwa nini? Walishakufa na wakashuka kuzimu. Kwa haiwezekaniki tena wao kupanda kwenda kukaa pale. Ndio maana nikasema tuna heri sisi ambaye leo tunapumua. Na hiyo ikupe kumshukuru Mungu vizuri sana kila asubuhi unapoiona, usiione ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiione ya kawaida. Yesu ametuandalia makao. Makao ambayo kwa makao hayo kila mmoja ambaye ameshashiriki ama ameingia ndani ya wokovu, jina lake liko pale. Lakini mimi niseme kwamba hebu tuwe waangalifu katika maisha yetu tunaoishi hapa duniani sasa. Na hata ikifika kesho iitwe sasa. Na hata ikifika kesho kutwa iitwe sasa. Kila wakati iitwe sasa. Tuwe waangalifu. Kwa sababu kufumba na kufumbua, sio ile ya kufumba na kufumbua Yesu atakuja kunyakua. Kufumba na kufumbua, naweza nikajikuta nimefunga macho hapa nikayafungua mahali kwingine ambapo sikupataka. Na Kristo Yesu anaposimama na kusema anamwandaa bibi harusi wake, hakuna bibi harusi, haitwi mtu. Mtu akishachumbiwa sijui anaanza kuitwa bibi harusi mtarajiwa.
Inapofikia sasa siku ile ya ndoa, ambayo ndio nitaisema ndio sasa ndio nyakati tulizonazo. Nisikilize. Kwa ufalme wa Mungu hatuna tena miaka, tumeshaingia kwenye siku. Tumeingia kwenye hiyo siku ambayo bibi harusi anaandaliwa. Kwa maana kwamba siku bibi harusi anapopelekwa saluni, apelekwe saluni juzi ndo aje akaende leo, anapelekwa asubuhi, si ndio? Aha. Na kama Yesu amekuja kusema nasi habari ya bibi harusi, ina maana tumeingia hiyo siku tayari, kwamba sasa ni wakati ambao natakiwa kuandaliwa kwa ajili ya kukutana na mume wangu ambaye ni Yesu. Chochote kile ambacho kinahitajika mimi bibi harusi kuwa nacho lazima kipatikane, hata kama kiko wapi. Niliwaambia juzi bwana harusi mmoja alivyokimbia kimbia kutafuta soksi mpaka soksi zikaibiwa tena. Siku ile ya harusi utakuta hata pesa. Siku ile ya harusi, hiyo siku yenyewe sasa pesa huwa inapoteza thamani. Hata kama mtu ameweka pesa, yani hao watu wa harusi, hata kama pesa zimewekwa, lakini kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kwa ajili ya siku hiyo, hiyo pesa itafukuliwa mahali ilifichwa. Si ndio hivyo? Itafukuliwa. Maana yake ni hiki kinatakiwa. Kwa hiyo lazima kipatikane. Watakimbia watu. Mimi nakumbuka wakati mtoto wangu anaoa, amekimbia kimbia kimbia kimbia, tukajua tumemaliza. Hey, siku hiyo ya harusi anatuambia sijui nini bado. Sijui ni kitu gani alisema bado. Zinatakiwa 450,000. Nikamwambia sasa wewe saa hizi saa 7 sisi tushatoka huku Kibaha ndio tuenda Dar es Salaam sasa kwenye harusi. Unatuambia saa hizi tunatoa wapi 450,000? Akasema mimi natoka naenda kuzitafuta. Nikamwambia wewe saa 7 unatakiwa usituletee mambo ya ajabu alafu kisha tukabaki kanisani tuwasubiri bwana harusi aonekane aligongwa na gari akitafuta pesa. Nikamwambia kaa huko. Nikageuka kwa dada zake nikasema sasa nyinyi sikilizeni. Mwenye shilingi 10,000, mwenye shilingi ngapi naomba? Nataka 450,000 hapa sasa hivi. Nimesimama kwenye mamlaka kama mzazi. Sikilizeni vizuri hicho ninachosema. Wakaanza, wakapigia na simu na marafiki zao, wakapigia na simu. Tuko kwenye gari hapo ndo tutatoka Kibaha tuenda mjini. Biashara inafanyika mpaka tunafika mjini 450,000 zimepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka hapa mpaka tufika mjini 450,000 zimepatikana. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba tumeshaingia katika siku hiyo, na chochote kile ambacho kinahitajika kufanyika kwa ajili ya harusi hiyo, kwa bibi harusi, mzazi ambaye ni baba wa mbinguni lazima asimame kuhakikisha kwamba kinapatikana. Kama ni utakatifu, ndio maana nasimama kutufundisha kwamba imeandikwa, kwa sababu mimi ni mtakatifu, imewapasa. Kwa maana hiyo ni kwamba lazima ipatikane utakatifu. Haleluya. Ikawa hivyo. Kwa hiyo tumeingia katika siku hiyo ambayo ni ya harusi. Chochote kile ambacho kinahusiana na harusi hiyo lazima tukipate sisi. Tunataka hatutaki, lazima tukipate. Kwa sababu kama ni mmoja wa aliyealikwa, yani ni mmoja katika ibada hiyo, niseme ni ibada ya harusi, ni bibi harusi, ni lazima atapata kile alichokusudiwa. Hata kama kimeonekana na ugumu gani, Mungu anaingilia kati. Kama ulishindikana kutengenezeka katika miaka ya kule nyuma, siku hiyo ikifika, kama ulikuwa na sura mbaya kama ya nani yule popo, mweusi kama popo, hamjaonaga wanawake wanabadilikaga siku za harusi, bundi, ndio nilikuwa natafuta hilo jina nikasema popo. Macho makubwa, sura ieleweke. Siku zote Unapita njiani watu wanasema huyu naye, huyu naye, huyu naye. Siku hiyo wakikuona wakati umeshatengenezwa, wataona sura nyingine na hawatakuona wewe yule wachuzi wala wachana wala wa asubuhi, watakuona wa wakati huo, wakati wa harusi yako. Hicho ndicho wanachokifanya Bwana sasa. Yaani Bwana anaingilia kati bila kujali mazingira, bila kujali ugumu wako, bila kujali wewe nani, umetaka utaki, ili mradi wewe ni bibi harusi. Tumesema Bwana awajua walio wake. Kwa hiyo ili mradi wewe ni bibi harusi, atakukokota atakapoweza kukokota, atakutengeneza anavyoweza, kwa lazima anaoijua yeye ufae katika siku ile. Haleluya. Ndicho anachokifanya Mungu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho anachompenda nacho Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uweza huo uko mikononi mwake. Kwa hiyo ni pesa inatafutwa siku hiyo na saa hiyo mpaka lile jambo linalotakiwa kufanyika katika saa hiyo ya harusi lipatikane. Itakuwa furaha kwake yeye kuona kwamba limekamilika. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine inabidi aingilie kati, usije kwenda kutafuta pesa kama nilivyokuwa nasema, ukagongwa na gari ukafa, kwa maana siku yako ikakatwa njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaingilia kati na kutengeneza yale mazingira mwenyewe ili tuweze kufaa katika siku ile ambayo Bwana anayojiandaa nayo, kwa sababu kama bwana harusi sasa hivi yuko kwenye maandalizi yake, na bibi harusi naye anatakiwa awekwe kwenye maandalizi. Inavyofanyika mbinguni ndivyo inavyofanyika na duniani. Wewe wacha usiangalie watu wengine wanafanya nini. Wewe angalia wakati wako sasa. Mimi najua kwamba ndio wakati huo, ndio maana Mungu ameleta bibi harusi. Najua sasa ndio tumeingia katika siku, ndio maana Bwana akaleta hili somo la kumwandaa ama sisi kutambua kwamba sisi ni mabibi harusi, kwa sababu bwana harusi naye anajiandaa. Ndivyo inavyokuwa. Wakati yeye anajiandaa kule kwa ajili yake namna gani ya kuweza kuja kumchukua bibi harusi, na sisi pia kama mabibi harusi tunajiandaa namna gani ya kuweza kukutana na Bwana wetu na kuweza kukaa naye milele yote. Amina. Na ndio maana tuko mahali hapa. Naomba tuziangalie sifa za bibi.